Kwa hivyo ningependa tuweze kuwa na ombi fupi kisha tuendelee na sehemu hii. Baba wa mbinguni, tunakualika katika ibada ya leo, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, na hebu neno lako lipate nafasi katika mioyo ya watoto wako. Ni kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Kwa kweli tumeangazia sana juu ya mama mkwe, na leo tunataka kuangazia tabia nzuri za baba mkwe. Kidogo tu nitazungumzia tabia nzuri za baba mkwe. Wale ambao wamefuatilia mahubiri ni kwamba tumekuwa tukiangalia juu ya mama mkwe, na leo uniruhusu nizungumzie juu ya baba mkwe. Kunayo mafungu kama matano ambayo inazungumzia juu ya baba mkwe. Fungu kuu ambalo litatuongoza katika sehemu ya baba mkwe ni kitabu cha Kutoka 18 kifungu cha 13 mpaka 14. Kutoka kimeandikwa na Musa mtumishi wa Mungu. Kutoka ama Exodus, nimesema 18 verse 13, inasema hivi: asubuhi yake Musa akaketi ili awapishe hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili watendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu uniichilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Kifungu cha 16, wakiwa na neno uniichilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. 17 inasema, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. 18, huna budi utadhoofika wewe na hao watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni nzito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sorry. Sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Akaanza kumpa utaratibu. Fungu la 20, nao utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuenenda na kazi ambayo inawapasa kufanya. 21, zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, watu walio na nini? Na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Ukawaweke juu yao wao wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao wawaamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Bali kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua akikuagiza. Hivyo basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani.
Amina. Wapendwa, kuna mambo muhimu sana ambayo lazima tuweze kuyajua. Vile ambavyo nimekwisha kutaja juu ya baba mkwe, Musa alikuwa mmojawapo wa viongozi wakuu, na hata hivyo Musa hangeweza kutatua kila shida zote ambazo watu walikuwa wanamjia nazo. Akapata mashauri kutoka kwa baba mkwewe ambaye aliitwa Yethro. Huyu ni miongoni mwa baba mkwe aliye na busara. Ingependeza kama kungekuwa na baba wakwe kama hao. Vile Yethro alivyotazama uongozi wa Musa, akaona mlolongo mrefu wa watu wakichoka, wakingoja ili wahudumiwe. Akaona hapa kutaingia shinikizo, kutaingiwa matatizo, kwa sababu atajiletea hata matatizo ya kiakili. Katika uongozi kuna viongozi ambao tunaita visionary leaders. Kuna viongozi ambao tunaita leaders who delegate. Kuna viongozi ambao tunaita motivational leaders. Musa hapa alianza sasa kujifunza kudelegate kazi ya Mungu. Ukifanya kazi wewe peke yako utakufa. A good leader must delegate. Lakini usidelegate na ukasahau kufanya duty zako. Katika delegation kuna watu huwa wanadelegate kazi zao lakini wanasahau tena. Musa akiendelea katika sehemu hii ama nafasi hii, nguvu zake zitaisha. Kwa hivyo huyu mzee akaja na mpango mzuri wa kutumia uongozi na rasilimali vyema. Akamuuliza Musa kuelekeza watu wake katika tabia ambayo Mungu angependa. So vile nimesema, akamuuliza aweze kufanya delegation ili tuwe na viongozi wa watu wengi, tuwe na viongozi wa watu mamia, watu 50 na watu 10. So tunaona ya kwamba Yethro akiwa father in law ndiye mzazi wa uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Amina. Kama ulikuwa hujui, Yethro ndiye ameanzisha muongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Maana utaratibu huu ambao aliweka ndio utaratibu ambao umewekwa katika kanisa la Mungu, na sisi hufata utaratibu huo. Wapendwa, Musa alichagua watu waliohitimu. Hapo nataka uone watu walio na uwezo. So ni vizuri tuangalie qualities ambazo Musa aliangalia katika uchaguzi. Kumu machache wanaanza kutetemeka nayo kwa sababu hawajafikia kiwango hicho. Na kuna wale ambao hata ukimpa watu wengi bado anaweza kuongoza. Si hata kuhubiri iko namna hiyo. Halo? Si hata kuhubiri iko namna hiyo. Unajua kuna wakati nilienda kuhubiria watu wengi siku moja, wacha niwaambie. Nilienda makambi mahali fulani, sitaki kutaja ni wapi. Sasa watu wakakuja 1700 na mimi ndio nilikuwa mgeni mkuu wa kuhubiri haya makambi. Na kwa kusema ukweli sijawahi simama mbele ya watu 1700. Unajua nilienda kwa choo mara tatu. Na hakuna mkocho, hakuna chochote, unakimbia huko unarudi, kwa sababu nilikuwa nauliza kuna mhubiri mwingine ama ni mimi? Nikaambiwa na ule mchungaji wa ule mtaa ya kwamba sasa wewe ndiye mhubiri wa hapa. Nikiwa pale kuna mchungaji mwingine ambaye ninatakiwa niende katika mtaa wake, yeye naye pia amekuja katika hayo makambi, amekuja kufanya benchmarking, aone kama yule mhubiri atachukua katika kanisa lake, ni yule mhubiri ataenda kuhubiri. Nilikuwa na kibarua kigumu, lakini nashukuru Mungu nilimaliza, hata kama nilikuwa makoti yanakongana kidogo kidogo, lakini nilimaliza. So hata katika uongozi ni namna hiyo. Wakati mwingine huwa tunafanya makosa katika uongozi. Unapata mtu ameingia kanisa hajamaliza hata miaka 3, tunasema huyu anatosha kuwa mzee wa kanisa. Huyu mtu hajajua mambo mengi ya kanisa. Wakati atakutana na shida ama mambo fulani ya kanisa, atasutuka na hata kuacha kanisa kwa sababu hajafikia kiwango cha kustahimili mambo fulani fulani. Sawa sawa.
So that is why ni vizuri tunapofanya uchaguzi tuangalie jinsi tunavyochagua viongozi. Mimi nashukuru Mungu, tangu niwe mchungaji sijafanya uamuzi, sijafanya uchaguzi wowote wa kupendelea mtu. Unajua, wacha niwaambie, unaweza kuwa wewe ni mzee, uko na nywele nyeupe, uko na ndefu, lakini bado wewe ni mtoto. Sasa we need maturity when it comes to leadership. Inatakana mtu ambaye akisikia maneno anavumilia. Mambo mengine ukiwa kiongozi unakaa nayo, unakaa nayo hata unakufa nayo, yaani si mambo ya kutoa. Unanipata? Now, kwa ufupi, qualities of a good father that will change your family now. Nataka tuangalie kwa haraka sana, yaani zile qualities za baba mkwe. Akina baba wana majukumu makubwa kwa kuendeleza ukuaji wa familia zao ama ukuaji wa watoto wao. Wanaweza kupenda, kusupport na kutoa uongozi kwa watoto wao. Kwa hivyo akina baba wakihusika sana katika maisha ya watoto wao, inawasaidia na inawajenga kufanya kitu inaitwa they build strong self-esteem kwa hao watoto na wanakuwa na confidence. Sasa huyu mhubiri wetu wa siku ya leo, huyu mhubiri ako na confidence. Unaona huyu mhubiri wa leo, abu angalia watu huko, ako na confidence. That is why amesimama hapa leo na akatuhubiria. Kama huna ile confidence, kama huna self esteem, hauwezi kuhubiri. So tunasema hivi, akina baba, saidia watoto wako wakuwe na kitu kinaitwa self what? Self esteem. Hiyo ndio inasaidia watu wengine kutoa speech mbele ya watu. Utapata kuna watu wengine wako na uwezo lakini hawezi akazungumza mbele ya watu kwa sababu jambo la kwanza yeye mwenyewe hawezi, yani ana ile inaitwa self esteem. Sasa kama mtu ana self esteem ako na nini? Low self esteem, anajidharau. Siku moja nilikuwa nasema hivi, that is my own philosophy na sijui kwa wengine, lakini this is how I've been looking at salvation. Wokovu kulingana na mimi, it is all about not being inferior and not being, yani usiwe mtu ambaye anajiona superior sana. So Mkristo, you need to be somebody who can strike a balance between superiority complex and inferiority complex. Then you become a good leader. You become a good Christian. Usijidharau sana. Unajua hii kudharau, ukijidharau utadharauliwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo baba mwema ni yule ambaye anajaribu kusaidia watoto wake na anasaidia kuwasifu where necessary. Anawafanya wawe na hadhi, wajisikie kwamba wanaheshimiwa. Kwa hivyo jambo la kwanza, a good father, baba mzuri anaheshimu mke wake. Baba mzuri anaheshimu mama ya watoto wake, na anaendelea kuzingatia na kufanya kazi juu ya mahusiano, relationship. Uhusiano ni kitu ya maana sana. Hata hivyo, anatambua kitu kizuri kwamba anaweza kifanya watoto wake ili wawe na uhusiano wa karibu, na awe mume wa kuvumilia. So if you want to become a good father-in-law, lazima uwe mtu ambaye unavumilia. Number 2, provisioning is another quality of a good father. Baba mzuri ni yule anapeana vitu vizuri kwa watoto wake na anaonyesha kwa mfano kwamba yeye Ni mchapakazi, is a hard working. Usiseme tu ati wewe ni baba mkwe wa mtu fulani na wewe si mchapakazi. You need to be hard working. Hiyo pia ni sifa nzuri ya baba mkwe. Na hili jambo huwa analitia ndani ya watoto wake, na baadaye huwa anaona matunda ya hiyo kazi nzuri ambayo amefanya katika familia yake. Jambo la tatu, disciplinary action. Baba mwema ni yule anatoa nidhamu. Unajua kuna watu ambao hata watoto wakikosea hawezi kuadhibu. Anatoa nidhamu, anatoa mawaidha, anafundisha watoto wake. Anaweza pia kujali hisia za watoto wake. Biblia inasema mlee mtoto kwa njia impasayo, na hata atakapokuwa mzee hatasahau. In fact, people are the way they are because of what they were when they were young. Siku moja nikawaambia, ukiona watu wanaendesha magari ni kwa sababu walipokuwa wadogo walikuwa wanasukuma zile toli. Lakini wewe kwa sababu hauelewi, kama wewe ni mzazi unakataza mtoto, wacha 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 wacha. Hapana. Ukitaka mtoto ajichenge, wacha aanze namna hiyo, kwa sababu akianza namna hiyo atafika mahali. Haleluya. Kila kitu kinaanza utotoni. Huyu baba mwema anaangazia kukuza watu wazuri, na tena si watu wazuri tu, good citizen men, watu ambao wanatii sheria ya nchi. Number 5, huyu ni exemplary leadership. Anakuwa kiongozi ambaye anatoa mfano mzuri. Baba mzuri anaongoza kwa mfano. Watoto wako wanakuangalia, they are watching you. Najua nilipokuwa naangalia hii lesson ya baba mkwe, nikakuja nika conclude, kumbe wewe ambaye ni baba ya mtu, hata kama haujakuwa na msichana mkwe, wewe tayari ni baba mkwe. Tunaishi siku mbaya, tunaishi nyakati mbaya, nyakati ambazo huwezi kuamini hata mtu akiwa na nywele nyeupe. Halo? Unajua zamani ilikuwa mtu akiwa na nywele nyeupe kama hii yangu anaheshimiwa. Hata akiwachiwa watoto wasichana watu wanajua tu hakuna shida. Lakini we are living katika siku za mwisho. Hata wengine ambao tunafikiria wako na nywele nyeupe, usiwache tu watoto wako ovyo ovyo ati umewacha baba mkwe. Unaweza jipata huyo unafikiria ni baba mkwe amefanya maneno mabaya kwa huyo mtoto. Lakini baba wakwe wenye naona hapa ni wazuri. Hello? Baba wakwe wa hapa si wabaya. Unajua baba wakwe wako tofauti. Kuna wengine hawajiheshimu kama baba wakwe. Sasa wanapokuwa wazee wanataka warudi kama vijana, hawataki kujiheshimu. Lakini ukiwa wewe ni baba mkwe, basi inatakana msichana mkwe ambaye ameoleka kwa boma lako akuheshimu na sio kukuokopa. Tuko pamoja? Haya, number 6. Uwe na nguvu ya mvuto. The power of influence and negotiation. Baba mzuri anafundisha watoto wake kwamba uongozi wa kujitolea una nguvu zisizo za kawaida na ni ishara kamili ya uwezo. Hapa mpaka uwe umejipepa, sio kama boss, lakini kama a servant leader, kiongozi ambaye ni mtumishi wa watu. A servant leader. Yesu alikuwa a servant leader. Number 7, belief in future dreams. Baba mkwe mzuri ana njozi ya siku za baadaye. Huyu baba mwema anasaidia watoto wake na kuwafanya wawe na ile sense ya kuamini katika malengo yao, akiwapa uwezo na matumaini ya kuwafikia yale malengo. Namba 8, huyu baba mkwe ni mtu ambaye anahitaji kudhibiti hasira yake. Baba mkwe wangapi wamepigana na wasichana wakwe? Halo? Lakini mama mkwe wangapi wamepigana na wasichana wakwe? Najua ukijiheshimu, baba mkwe mzuri ndiye anatetea msichana mkwe kwa boma. Na ukipata wewe ni baba mkwe, msichana mkwe amekuokopa, hata anasema afadhali mama, baba hapana. Ujue wewe uko na kasoro. Lazima uwe na maono ya hii familia yako. Jambo lingine, huyu baba mkwe ni mtu wa kutegemewa na kuaminika. Jambo lingine, awe mtu wa kuzungumza vizuri na awe mtu ambaye ana usikifu wa hali ya juu. Tuwe na kitu kinaitwa open communication. Alafu jambo la mwisho, awe flexible, yani flexibility and adaptability. Kuna watu hawawezi kubadilisha yale walikuwa wanapanga, na kuna watu hawezi kuenda mahali akaadapt na mahali pale amepelekwa. Halo? Unajua kuna watu ambao kwa nyumba zao wanafinya kwa ukuta, taa inawaka. Si ni kweli? Unaenda mahali ingine hakuna mahali unafinya taa kwa ukuta ndio iwake. Kuna wengine akienda choo ni ndani ya nyumba. Wakati utaenda mahali unaambiwa choo iko huko nje, will you adapt? Utafatana na hiyo. So ukiwa baba mkwe mzuri, be flexible, uwe unaweza kuadapt. Kwa njia gani? Msichana mkwe anaweza kuwa amekuja kwa boma lako. Huyu msichana mkwe alikuwa anasoma na hajamalizia masomo yake. Labda wewe ulikuwa umeamua kwamba hakuna mtu anasoma kwa hii boma yangu tena, lazima ubadilishe mawazo. Huyo msichana wa watu kama anataka kusoma, wacha afanye nini? Asome. You need to adapt. Alafu jambo lingine, ruhusu hao watoto wakuwe na kitu tunaita individuality, yaani wawe ni wao. Najua kuna watu wanachunga watoto wao hata wakiwa wakubwa sana. Kuna wakati, nyakati za nyuma, kulikuwa na mzee mmoja mahali alikuwa anatandika watoto wake hata kama wameoa chini, wanapokea bwana. Sasa wewe angalia, elda unapigwa mbele ya bibi yako yaani inaonekanaje? So lazima pia you respect the individuality ya nini, ya watoto wako. Wapendwa, sermon yangu ni juu ya integrity is at stake.